Kawaida hapa MZEE wa KUNYOOSHA. Yeah. Kama kawaida MZEE wa KUNYOOSHA, yaani mimi ni mtu ambaye manake ninaongea ukweli siku zote. Kwa manake napenda kuongea ukweli na maana manake najiita MZEE wa KUNYOOSHA, ni nanyoosha ni vitu ambavyo manake vilivyopinda pinda.
Oli nao mama
Si ushaona?
Oleke mama.
Sasa nataka tuzungumzie masuala ya usajili ambao manake unaendelea hivi sasa katika klabu yetu ya Young African. Mpaka sasa hizi tumeshaona wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa na Yanga na leo wamesema kuwa ndo utakuwa ukomo kwa mujibu manake wasemaji letu la Young Africa Ally Kamwe alisema kuwa leo itakuwa ukomo wa mwisho wa wachezaji kutambulisha wachezaji wa ndani, manake utakuwa ukomo kuanzia kesho ndo ataanza kutambulisha wachezaji wa kimataifa.
Yasemani kakapokela kapei. Yasemani kakapokela kapei.
Kwa hiyo nataka nizungumzie kitu kimoja, kitu ambacho mimi sijakielewa mpaka sasa hizi hawajatupa mkeka wa wachezaji wa ndani wanaoachwa. Yaani hicho ndo kinachonichanganya. Mkeka wa wachezaji wa ndani bado haujatokea, manake kujua kuwa nani na nani ambao wanabaki. Kwa sababu kama sisi mashabiki kuna baadhi ya wachezaji ambao manake tunawahusudu manake wabaki. Na yaani nikiwemo mimi, kuna wachezaji kama vile Sure Boy, Faridi Musa, hao wachezaji wanatakiwa wabaki. Hakuna kijiji ambacho kilichokosa wazee.
Yangu semani
Wale ndio wanatakiwa wabaki, wakija kina Chuga Boy wanawaelekeza hapo, bwana Yanga hivi, wanatakiwa iwe hivi, uwe hivi.
ina maana wasema kwa kuwasiliana na yeye ngeli asema nini?
Umeshaona? Kwa kuwabakiza kina Sure Boy, kubakiza Faridi Musa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu wale ni wachezaji tayari machuani, yani tayari wana uzoefu wa kutosha, wameshacheza Yanga kwa mafanikio makubwa, umeshaona? Washatupeleka fainali wale shirikisho. Sio, ushaelewa? Afu ukizingatia ni wachezaji ambao manake wana ile mapenzi kabisa moja kwa moja kabisa na Yanga, ni manake kwa sababu walikuwa wanaitumikia Yanga kwa moyo mmoja. Kwa Faridi Musa, Sure Boy, hao watu hao Yanga inatakiwa wapi miwili miwili tena.
Haya, uko
Yaani bila kujalisha kuwa umri wao uko vipi, bila kujalisha kuwa kiwango chao hivyo hivyo, kwa sababu uwezo wa Sure Boy hakuna mtu asiyojua. Uwezo wa Faridi Musa hamna mtu asiyojua. Faridi Musa hata kama manake apati nafasi ya mara kwa mara, lakini atakapopata nafasi anafanya vitu vizuri. Sure Boy hivyo hivyo, hata kama apati nafasi mara kwa mara, lakini akipata nafasi anafanya. Uwezo wao unajulikana. Kwa hiyo ni watu ambao manake wanastahili kuongezewa mikataba ili wao wawakaribishe hao vijana ambao wanaokuja, waeleze kwa klabu yetu inataka nini na nini hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu ambao Ally Kamwe ametambia vyuma vya kimataifa vinashusha kesho. Ila sasa kuna vyuma hivyo vya kimataifa, hapo ndo tatizo ambalo manake mimi naliona. Huu usajili wa kweli kweli, wako serious kweli? Maana Yanga saizi manake hata zile za ndani ndani saizi zimekuwa kama tetesi sasa, manake hazina uhakika. Yaani kuna baadhi ambao waandishi walikuwa wanatoa taarifa ambazo za ukweli kabisa za ndani, saizi wameshindwa kuzipata. Huo usiliazi huo ni muone usiliazi huo sasa uwe kweli kweli katika usajili. Usiliazi ambao mlikuwa mmeuonyesha uwe yani uendane na usajili. Sio usiliazi alafu mnatuletea wachezaji wa kuokota 200 200 alafu mnakuja kutuambia mlikuwa siliazi, taarifa zenu hazivuji wala nini. Hiyo sawa, hazivuji safi. Ila sasa mlete vyuma kweli kweli ambao tunaenda kupambana huko kimataifa. Kwa hiyo yangu ndio hiyo, usikose manake kunifuatilia kwenye platform zangu MZEE wa KUNYOOSHA, kuanzia YouTube MZEE wa KUNYOOSHA, Instagram MZEE wa KUNYOOSHA, Facebook MZEE wa KUNYOOSHA, Twitter MZEE wa KUNYOOSHA. Nenda pale ni follow, comment, like, tushare mambo mbalimbali ya kuhusiana na michezo, tushare vitu ambavyo mbalimbali kuhusiana na usajili, tushare vitu mbalimbali kuhusiana na klabu yetu ya Yanga na mustakabali wake wa Yanga. Ni hayo tu, asanteni sana, tuonane wakati mwingine.